Yaani ametumia muda mwingi kujibu hoja badala ya kuwafundisha watu Ukristo ni dini. Na mimi nilijua nakwenda kumtesa, ndio maana ya mdahalo wa kielimu. Yaani nilimtengenezea mazingira awe anajibu hoja badala ya kuufundisha Ukristo, kwa sababu najua hana cha kufundisha. Ndio maana muda mwingi amekuwa akijibu aya zangu na kuzitolea ufafanuzi kwa namna anayoijua, badala ya kuiambia dunia kupitia Biblia Ukristo ni nini? Ni dini. Hii kwanza kitaalamu tayari nimemzidi point, kwa sababu mimi katika muda wote wa dakika 30 zangu, dakika 25 nimezitumia kuuzungumza Uislamu. Dakika 2 za mwisho ndo nimeonyesha Ukristo ni hatari, usiufuate. Sasa badala ya kuwaelimisha watu Ukristo awaambie ni dini gani, kajikuta anataka kupinga kwamba nilichosema sio. Sasa kama nilichosema sio, ndo waambie watu sasa dini ya haki Ukristo. Lakini mwisho wa siku anasema anatoa tafsiri. Anatoa tafsiri kwamba dini ni njia. Dini ni njia. Kwa hiyo Uislamu sio njia. Wakati amesimama katoa Qur'ani 6:126. Hakika hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Uislamu umejipambazua, umejipambanua wenyewe kwamba ndiyo dini iliyonyooka. Kwa hiyo swala la Uislamu kuwa dini iliyonyooka wala halina maswali. Lakini leo nimeona kituko kingine kwa Pastor Ndacha. Jana alizikataa Imprimatur na Biblia Afrika, na nyinyi wote mlikuwa mashahidi. Akasema iko kitabu hakiamini, wao wanaamini vitabu vya Kiprotestanti 66. Yuko hapa anataka kujitetea, kaitumia tena Biblia Afrika. Anaonekana ana upungufu wa kielimu katika midahalo. Ndiyo maana mimi jana nilipokuwa naikataa Biblia, sikwenda direct kusema Biblia maneno ya uongo. Niliwaambia maneno haya, ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na manabii na kuna maneno ya watu. Kwa hiyo kuna vipande vya aya ndani ya Biblia na vikubali, na kuna vipande ndani vya aya vya Biblia na vikataa. Hiyo ndio majibu ya kielimu. Ndio maana nilianza hivyo jana na kufundisha ujue elimu. Wewe ulikataa Biblia yote ya Afrika na hapa umeisoma kujidefend, unaonyesha watu huna uwezo wa kielimu. Sasa tuambie, tuamini kipi katika haya mawili? Ukirudi hapa uambie watu, huikubali Biblia ya Afrika ni uongo, au ulivyoitumia leo na ikubali ile Biblia ya kweli jana iwe imekuchapa? Chagua wewe. Ikatae kama jana ili leo ikubebe, ikubali leo ili uiache jana leo ikubebe. Njoo uambie watu hapa. Ukirudi hapa uambie watu Biblia Afrika neno la Mungu sio la Mungu. Ndacha bado. Ndacha bado sana. Yaani Ndacha alipokuwa anasikia anaenda kupingana na Dr. Sulle kwenye hoja, alikuwa anajua anaenda kupambana na mtu mdogo mdogo. Nataka nikuambie, najua hoja kuliko unavyofikiria. Mimi sinaga aya nyingi kwenye mahubiri. Wewe mwenyewe umesema hapa nimetoa mada kwa aya 7 tu. Angalia ulizorudia wewe zaidi ya 21. Manake nimekuzidi hoja. Lakini sio hilo tu. Kuna neno hapa amelisema kwamba Uislamu sio njia iliyonyooka wala sio njia ya kweli. Ndani ya Qur'ani maneno hayo hakuna. Maneno hayo ndani ya Qur'ani yapo. Inategemea tu mfasiri wa maandiko kafasiri kwa lugha gani. Tumesema Kiarabu ni lugha pana na ina tafasiri tofauti. Sasa naomba mumpelekee wenyewe Qur'ani ya Kiingereza asome mwenyewe, alafu atuambie ameelewaje hiyo aya. Qur'ani 9:33, soma mwenyewe Ndacha.
Mimi nataka tu ujifunze. Au wenye viti nitakuwa nimeharibu protocol kumuomba asome yeye. Kama mnasema nimeharibu protocol, nimpe msomaji. Asante. Soma wewe. Soma wewe Bwana Mbogo.
Alisoma Kiingereza kule.
Soma ya Kiingereza.
Nimpe msomaji au nipige mwenyewe? Piga piga.
No.
Piga hata mwenyewe au mpe msomaji, yote sawa.
9:33 inasema it is hii hapa 9:33.
Aha. Ah. Ah.
It is he who has sent his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam with guidance and the religion of truth, Islam.
Aha. Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Aha. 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 Takbir. Umesikia hayo maneno? Uislamu ni dini ya kweli.
Au truth maana yake ni nini?
Au truth sio ukweli.
Au religion sio dini?
Au religion sio dini. Waambie watu Kiingereza hicho na umesoma. Kwa unaposema kwamba Uislamu, Qur'ani haijasema Uislamu ni dini ya kweli, umechanganya maneno. Qur'ani ni dini ya kweli. Pastor Ndacha, wewe fika mahala jifunze. Lakini kuna maneno kasema, nyinyi Waislamu nyinyi kila mkisimama mara 5 kwa siku, tuongoze katika njia iliyonyoka, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia ulionyoka si unayo? Mbona unaomba kila siku? Ala, sisi tumejifunza kwa manabii kuomba njia iliyonyoka ndo utaratibu wa manabii. Zaburi 27:11, Daudi anaomba njia iliyonyoka. Yeye naye ni nabii wa Mungu, anaomba njia iliyonyoka. Alikuwa anaogopa kwenda wapi? Soma hiyo
Takbir. Zaburi 27.
11.
Bwana, Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Bwana. Takbir. Bwana Daudi naye anamwambia, Bwana, unifundishe katika njia zako, uniongoze katika njia iliyonyooka. Daudi nabii wa Mungu anaomba njia iliyonyooka, anaogopa kwenda motoni. Ndacha, unapoukataa Uislamu uwe na hoja za msingi. Tunaomba njia iliyonyooka ndo kanuni ya manabii. Tunawashangaa nyie mnaijipa pepo kabla mwenye pepo hajawapa. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunajua na tunafahamu hicho. Lakini kuna neno alilisema Ndacha. Alitoa 12 62:3 Qur'ani. Kuna maneno aliyachomeka. Hebu isome 62:3 Qur'ani. Na alienda katika tafsiri. Soma hiyo Qur'ani. Lakini rudi aya ya pili tu ndiyo tafsiri ya hiyo aya inapopatikana.
62:3 Al-Karim. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Aha.
Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
Aha. Subiri. Akasema sisi Waislamu tuliokuja nyuma, Waislamu nyinyi mmekuja nyuma kabla ya Ukristo. Tatizo lake Ndacha anashindwa kuelewa. Kuna Ukristo na watu wa Muhammadi na kuna Ukristo na kuna Uislamu. Nimesoma 42:13 Qur'ani. Tumekupa sheria ya dini ile ile tuliomuhusia Nuhu, tukamfunulia Ibrahimu, tukampa na Musa na Isa, na tukakufunulia wewe Muhammad. Muhammad amekuwa wa mwanzo kufunuliwa Uislamu zama zake. Na ndio maana hata Tanzania upo mfano. Rais Samia ndio alikuwa mtu wa kwanza kuchanja chanjo ya corona. Kwani unataka kuniambia dunia nzima Samia ndio alikuwa wa kwanza kuchanja corona? Si alianza Rais Uhuru wa Kenyatta? Ila Watanzania wa kwanza kuchanja corona alikuwa nani? Samia. Usichanganye maneno. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Halina maswali hilo. Kwa sababu Wakristo mlikuwepo kabla Muhammad kuja. Sisi hilo tunakubali na nitakufundisheni. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza kabla ya Ukristo. Yaani liko wazi. Liko wazi. Ukristo na Uislamu, Uislamu ulianza, na ziko hoja nyingi za msingi na nitakufundisha utazijua ndacha, wala usipate tabu. Kwa mfano, Ukristo una madhehebu. Dhehebu la kwanza la Ukristo, kuna kitu nataka nikifundishe ili jamii ipate kukijua. Ukristo na Uislamu ni vitu viwili, yani Muhammad na Uislamu na Ukristo ni vitu viwili tofauti. Unaona hawa Wakristo hawa, kuna kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Paulo. Paulo alianzisha Ukristo miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Wakorinto wa kwanza 11:25-26. Hapa Muhammad hajazaliwa, mimi sitaki kukataa hilo. Mimi mwana theolojia msomi nitapingaje? Soma hiyo aya. 11:25-26 wa Matendo.
Matendo ya Mitume kwa wanaoandika maandiko haya. 15. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Unaona? Kisha Barnaba akatoka kwenda kumtafuta Sauli. Wakakutana kwa muda wa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja na kanisa. Endelea.
na kuwafundisha watu wengi,
Wakaanza kuwafundisha watu wengi,
na wanafunzi
na wanafunzi waliofundishwa hapo,
waliitwa Wakristo
ndio waliitwa jina Wakristo
kwanza
kwa mara ya kwanza hapo Antiokia mwaka 47 AD, miaka 13 baada ya Yesu kuondoka mbinguni.
hapa Antiokia.
Takbir.
Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Yesu ameondoka mbinguni miaka 13 baadaye, mwaka 47 AD, Petero pamoja na mwenzake Paulo wanamtafuta Barnaba, wanaanzisha Ukristo katika mji wa Antiokia miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Na ndiyo maana Waislamu hatuiamini dini hii, tunaamini haijatokana na Mungu kwa sababu waanzilishi wake ni Paulo na wenzake, na Paulo hakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Paulo alikuwa mjanja tu wa Warumi aliyejisomea Torati. Na sio sisi tu, hata wachungaji wanajua hili kwamba Ukristo ni dini iliyotengenezwa baadaye, baada ya Yesu kuondoka duniani, tena imeanzishwa na wapagani. Wachungaji wanajua hilo. Yehova Matatani, ukurasa wa 100 na ngapi? Na 62.
156. 162. Naam. 150.
Yehova Matatani,
Naam, inasema.
ukurasa 156.
So dakta ndio hapo tu. Haya, 156 inasema
Nasemaje? Soma hiyo.
watu wa kwanza kuitwa
Kwanza nani kaandika? Nani kaandika hicho kitabu?
hiki, huyu ni pastor, anaitwa Pastor Elia, ameshirikiana na mtumishi wa Mungu Steven.
Rudia. Nani huyo? Pastor Elia, eh? Soma.
Haya bwana, inasema
Sikilizeni hayo maneno.
watu wa kwanza kuitwa Wakristo duniani ni wale waliokuwa wanafunzi wa Paulo peke yao.
Takbir. Tumesoma 11:25 26 Matendo. Paulo na wenzake wanaanzisha Ukristo wapi? Antiokia. Mchungaji anakuja kutueleza haya niliyoyasoma kwenye Biblia ni maneno ya kweli. Anasema Wakristo wa kwanza kuwa Wakristo duniani ni wanafunzi wa Paulo. Endelea.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja wa Yesu wala wa manabii walioitwa Wakristo.
Hakuna mwanafunzi wa Yesu katika historia aliyeitwa Mkristo. Sasa njoo useme pasta muongo, uambie watu. Endelea.
Paulo ni mnafiki, mnafiki wa Kirumi, ndiye alianzisha Ukristo kwanza hapo Antiokia.
Paulo kwanza mnafiki, mnafiki wa Kirumi. Yeye kaanzisha Ukristo kwanza wapi? Antiokia. Endelea.
Miaka 14 baada ya Yesu kunyanyuliwa.
Takbir. Miaka 14 baada ya Yesu kufanyaje? Kwenda mbinguni. Niliyasema hayo maneno kabla sikuyasema. Endelea.
Paulo, mtu wa kutoka Rumi,
Paulo ni mtu kutoka Rumi.
amewapotosha wanafunzi wake.
Aliwapotosha wanafunzi wake,
Ibilisi amekuwepo kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea
na yeye alimtumia Ibilisi kama kiumbe wa kwanza Mkristo katika Ukristo katika waliopotea. Maana yake mmoja wa washirika wa dini hii aliyoianzisha Paulo ni Ibilisi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:8, maana hapo ndipo nipajuapo kilipo kiti cha enzi cha Shetani.
ya shetani.
Endelea.
Kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea kabla ya Paulo kupewa kazi ya kuwafanya watu Wakristo.
Kabla Bwana Paulo hajapewa na kazi hiyo na Ibilisi ya kuwafanya watu wawe Wakristo. Huyo ni mchungaji, sio shekhe, huyo si Muislamu, huyo ni kiongozi wa kanisa. Endelea.
Ibilisi,
Ibilisi.
ngoja nikae vizuri. Ibilisi ndiye Mkristo wa kwanza.
Ibilisi. Unaona maneno hayo? Ibilisi ndiyo Mkristo wa kwanza, sio mimi, pasta huyo.
Wa kwanza.
Hayo sio maneno yangu, maneno ya pasta hayo. Endelea.
Mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo.
Na yeye ndo ana kwanza anaamrisha na kufuata Ukristo. Kwa maneno ya mchungaji, ukikubali kuwa Mkristo, maana yake wewe unafuata fikra za Ibilisi.
Ibilisi.
Endelea.
Mashetani,
Na mashetani nao,
mashetani,
na mashetani nao,
mashetani ndio watu wa pili wenye kuitwa Wakristo.
Na kundi la pili ni mashetani ndio wameitwa Wakristo. Sio mimi mchungaji huyo, msinilaumu. Mkinipeleka mahakamani na kuja na hicho kitabu. Endelea.
Huyu mchungaji hatari sana huyu.
Waendelea.
Inasema nao wachawi wa Kiyahudi
Inasemaje? Na kundi la pili wachawi wa Kiyahudi
wakaja na wao kujiunga
na wao wakaja kumuunga.
baada ya mashetani wa Kikristo.
Baada ya mashetani wakawa Kristo watatu wachawi.
Hatimaye
Baada ya hayo yote
wakaja nyuma yao watu wa kibinadamu.
wakaja baada yao, hao ndo wamekuja sasa akina Ndacha. Si mmenielewa?
Bwana, tunakuelewa.
Maneno ya mchungaji hayo sio yangu.
Tunaendelea, tunaendelea.
Jafari, usinikasirikie, sio yangu hayo.
Tunaendelea.
Mchungaji, mimi nimesoma kitabu aka sio.
Tunaendelea.
Endelea.
Tunaendelea mwalimu.
Endelea tumalize dakika zetu.
Inasema hawa wa kibinadamu waitwa Wakristo ndio hawa Wakristo tunaoona sasa.
Hao binadamu wenyewe wanaoitwa Kristo ndo hawa mnawaona sasa, mnawaona. Mimi sijui kama mnawaona wapi. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu, hao ndo Waislamu. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu, hao hapo mmewaona eh?
Hawa sasa tunaowaona ndio wafuasi wa nyayo za mashetani yao.
Endelea. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya maneno sijaandika mimi, haya maneno si ya kwangu, ni Biblia imeamini, ni kitabu kimeandikwa na mchungaji akifasiri. Muda umeisha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.